Kwenye full bando ya siku hii ya leo tunamwangazia Bwana Patrice Lumumba aliyeuawa.
Mhm. Nani huyo? Mhm. Mhm.
Unaona bana, sasa kuuawa kwake ilifanyika mpango mahususi kabisa.
Ndo huyo hapo eh?
Ndio huyo hapo shirika mpango ulipangwa wa kumwondoa kwenye madaraka yake, na ilihusisha shirika kubwa la upelelezi na ufuatiliaji wa masuala haya ya CIA.
Mhm. Yaani mpango ulipangwa. Mhm. Mm. Mm.
Agent wa zamani wa CIA John Stockwell alikiri mpango wa kumuua C Patrice Lumumba ambaye alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wajaribu kila aina ya kukatisha uhai wake na kufanya majaribio kadhaa ya kumwekea sumu katika mikutano mbalimbali, lakini lengo halikufanikiwa.
Mm.
Sasa walijaribu kumshawishi Mobutu Sese Seko kumuua Lumumba, na ikumbuke kabisa kwamba hawa walikuwa ni marafiki marafiki kabisa kabisa.
Okay. Mm. Mm. Okay. Yaani kufa na kufaana.
Sasa ndio maana unatakiwa umchunguze kabisa rafiki yako. Kuna baadhi ya vitu hutakiwi kumwambia.
Mm.
Sasa walijaribu kumshawishi Mobutu kumuua Lumumba kwa kuwatumia ama kuwatuma askari wake kwa ajili ya kumwangamiza na kuondoa uongozi wake mwaka 1968.
Mhm.
Umeona, na kueleza kuwa Mobutu na majeshi yake walipewa kiasi cha fedha kutekeleza adhima hiyo, lakini Mobutu alizikataa fedha hizo kwa kuwa alikuwa na kiasi kikubwa kwenye akaunti yake wakati huo.
Mm. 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 Okay.
Sasa Mobutu aliwahi kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka mwaka 1965 hadi mwaka 1971.
Mm.
Pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa tano wa Umoja wa Afrika kutoka mwaka 1968 hadi mwaka 1969.
Mm.
Wakati wa mgogoro wa Mobutu kama mkuu wa majeshi ya Kongo, aliondoa serikali iliyochaguliwa kidemokrasia ya Patrice Lumumba kwa msaada wa Marekani na Ubelgiji. Mobutu aliweka serikali iliyopanga kunyongwa kwa Lumumba mwaka 1961 na kuendelea kuongoza majeshi ya nchi hiyo hadi alipochukua madaraka moja kwa moja katika mapinduzi ya pili mwaka 1965.
Mm.
Patrice Emery Lumumba alizaliwa Julai 2 mwaka 1925 na kuuawa tarehe 17 Januari 1961.
Mm.
Alikuwa kiongozi wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na aliyejulikana kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliwahi kuwa kiongozi wa vuguvugu la kitaifa la Kongo MNC kuanzia mwaka 1958 hadi kuuawa kwake mwaka 1961.
Mm.
Kiitikadi alikuwa mzalendo wa Kiafrika na alikuwa na mshikamano wa Kiafrika na alichangia pakubwa katika kuigeuza Kongo kutoka kwa ukoloni makoloni la Ubelgiji kuwa jamhuri huru.
Mm.
Sasa tumsikilize, tumpate hapa agent huyu wa zamani CIA akizungumza mpango huu walioupanga kutekeleza majukumu yao katika kumuua Patrice Lumumba.
Mm. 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 Sawa.
The CIA had developed a program to assassinate Lumumba under Devlin's encouragement and management. The program they developed, the operation didn't work. They didn't follow through on it. It was to give poison to Lumumba, and they couldn't find a setting in which to get the poison to him successfully in a way that it wouldn't appear to be a CIA operation. I mean, you couldn't invite him to a cocktail party and give him a drink and have him die a short time later, obviously. And so they gave up on it. They got cold feet. And instead, they handled it by the chief of station talking to Mobutu about the threat that Lumumba posed, and Mobutu going out and killing Lumumba, having his men kill Lumumba.
What about the CIA's relationship with Mobutu? Were they paying him money?
Yes, indeed. I was there in 1968 when the chief of station told the story about having then, the day before, that day, having gone to make a payment to Mobutu of cash, $25,000, and Mobutu saying, "Keep the money, I don't need it." And by then, of course, Mobutu's European bank account was so huge that 25,000 was nothing to him.
Morning Bantu.